All right, welcome back to TONY KEI TV. I'm your host Waziri. Kwa streets leo nimepatana na msanii ambaye tajika, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa industry hapa Kasarani, na tutakuwa tunabonga naye, tunalonga naye tujue vile mambo yake inaenda. Nimeona juzi ametoa collabo na amefanya masingles kadhaa. Msanii mfiti sana, tutakuwa tunamleta ndani ya show.
Kwa chair Spines bado ni beast, beat ni five some after Ali alikuwa late, Kapao tulimleta, mali likauka saini wet, see you later. Stepla alichapilia stepla na kustep kiasi, sling akaiangushia mawe kwa sling, viamba akaichanganya cocktail ya principal leo ina virusi mbaya.
It's your boy Spines, Spines Musa, Kasarani Finest 17B representing.
So Musa, hiyo Spines Musa, wacha tuanzie hapo. Spines Musa ndio jina yako ya ukweli ya kitambulisho ama ni jina ya mtaa?
Ni jina ya mtaa iko mixed. Jina ya mtaa na kitambulisho. Kitambulisho ni Musa, Spines ya mtaa.
So mambo ya muziki, muziki ulianzia wapi?
Mziki ni a while. Nilikuwa nimeanza from behind the real wasanii. So nimekuwaga nyuma yao.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Okay, nilianza kuandika mwenyewe mziki nikiwa class 7. Alafu study, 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 study. Wazazi wangu wamekuwa strict, so nimekuwa kwa studies.
Saa hii unaongea peke yako hapa.
So venye nilimaliza nikaingia campus, nikaingia sasa kwa mziki.
Ukikutana huko nyuma na kudungilia hii
So kwa muziki journey imekuwaje hapo wakati ukianza? Journey imekuwaje mpaka sasa? Naona sasa umefanya ma projects kadhaa. So ukianza mpaka sasa hizi kuna tofauti, najua kuna tofauti. Wakati ulikuwa unaanza, ulikuwa unajua maana utafika hii mahali umefika?
Hapana, it's been a process. Imekuwa ni kama ladder, step by step, step by step. Sikuanza tu na kujuana watu, nilianza na kucreate friendship na wasee wa bigi, hivyo hivyo nikistep, nikistep, nikienda mashow, ndo pia mi nikaweza kujidiscover.
But unajua kwa wasanii, ule msanii ambaye wanga unaangalia, unasema maybe nataka kuwa kama huyu. Sasa wewe ukianza muziki, ni msanii mgani ambaye ulikuwa unaangalia unasema mimi nikimanage kufikia huyu msanii ama nikipatana na huyu msanii naweza fanya vizuri? Nani huwa anakumotivate?
Okay, mi nikianza mziki, nilikuwa napenda vitu za streets. So nikiangalia vitu za streets, nilikuwa natamani kufanya ngoma na mtu kama, kukua kama Virusi Mbaya, of which nilimanage kufikia yeye juu recently jana tu leo yani nimerelease ngoma na Virusi Mbaya. So it means that nimefika hiyo step yenye nilikuwa natakaga kufika.
So ndio meet na Virusi Mbaya, ilikuwaje? Mlipatania wapi? Nani aliapproach mwingine, wewe ama ni yeye ndiye alikutafuta?
Okay, back then nilikuwa naishi place inaitwa High Rise. That's like 6, 7 years ago. Nilikuwa naishi High Rise. So nilikuwa na studio. Ilikuwa widescreen studio. So Virusi kama msanii aliweza kuletwa na mabeshte, akakam kupiga picha ya kuunda kwa album yake. So hapo ndo tukajuana na yeye ile ina, lakini before that nilikuwa namsikiza. So kujuana na yeye nikaanza kukua close na yeye, kwenda kwake nini, anakam kwangu. With that tukakuwa na hiyo friendship yenye ime lead to this.
Na kuna hii kikundi ambayo imekuwa ikifanya vizuri hapa Kasarani, wanajiita Mbogi Fulani. Mbogi Fulani uliweza kupatana nao vipi?
Okay, mbogi fulani venye nimehamia Kasarani juu ya kupenda mziki, nikatafuta, nikaanza kuulizia mastudio, nikaweza kufikia studio inaitwa VIP Records. Venye nimekuwa kwa VIP Records ndo nikaweza kuintroduciwa kwa msanii, kwa wasanii hao wamekuwa wakikam kwa hiyo studio. So ndo nikaintroduciwa kwao, ndo tukakuwa mabeshte. With time tukaweza kuunda project, tumepiga sahii ni project ya pili.
Kuna hiyo ngoma yenyu ya imetoka leo, nimeona inafanya vizuri sana, watu wanaiongelea. Inaitwa vipi?
Hakuna kuwaweka.
Pengine utupe mistari kidogo ndio mafans waweze kurelate nayo.
Okay, ngoma yenyewe inaitwa Hakuna Kuwaweka. Na kwa hiyo ngoma yenyewe hatuwaweki. Tumeichafua, tumeichafua. Ndo nimepiga mimi, Virusi Mbaya, Mbogi fulani, hapo ni Stepa na Slinger, tukapiga na Kapao from London, Baba Dogo. Shoot yenyewe ilikuwa fiti. Tumepiga from Baba Dogo, tukaenda Mbagathi, tukatoka Mbagathi, tukaenda apartments zingine furnished zinaitwa Sagwe, tukatoka tukaenda Kibera, tukapiga Undugu Grounds. Big up to Virusi.
Naona kazi inafanya vizuri sana na watu wameipenda sana, wanaiongelea sana. Kuna hata jamaa ambaye alikuwa ameniambia kwamba anataka kupatana pia na Virusi waweze kufanya collab, lakini najua Hapo chini, utag Musa hapo hivyo, utakupatana na Virusi Mbaya hapo, mtapatana. So hiyo ni connect direct.
Hiyo ni connect direct.
Jamaa hapa connection yani. So tuseme kwa muziki. Maana sasa unajua kila upcoming artist anataka kufika pale juu. So ni gani, ni ujumbe gani ungepea upcoming artist wale ambao wanaanza muziki? Maana wewe umesahau umefika level nyingine tuseme, na kuna yule mtu ambaye anaanza. So ni advice gani unaweza mpatia?
Okay, mziki si kujipiga kifua. Mziki ni trust the process, step by step, pole pole. Alafu ukipatana na wasee unda connection, kuwa na mabeshte nao, huwezi jua penye mtasaidiana. Pole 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 unapata uko na masponsors, pole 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 unapata uko na wasanii mabeshte zako. Hata mkisema ni collab hata ukuitisha hata bob.
So when do you see yourself in the next maybe 2 years, eh, from today?
Okay, in the next 2 years nataka kuwa msanii mkubwa. Nataka kupanua fan base yangu. Apparently yangu ni funny, yangu sijakuwa nikianza vi large juu nimekuwa na share only kwa WhatsApp group yangu.
Utafanya nicheke wenzako wanarekodi.
So mi fan base yangu tu imekuwa kwa WhatsApp. Sijaiweka Instagram, sijaiweka Facebook, lakini with the process ya wasee kuwa mabeshte wamenisaidia kupush.
Eh?
So with time nataka kupanua fan base yangu, niingie hizo sekta zote.
Acha niende nikae huko juu sitaki kucheka.
Na mimi nakuombea kama TONY KEI TV. Tunasema ni asante sana kwa kufika. Wajua tumepoteleana sana, tujaonana for the past one year, but nimekuwa nikiona kazi tu unaperusha hewani, si ndio?
Nikifanya kai mimi ni
So tutakuja tena next time uko na video nyingine kama kulaunch hapa TONY KEI TV, na uendelee kufanya job
eh?
Sawa.
na ugotee Virusi na Mbogi fulani, na pia tutaita show ndio tuweze kubangana, si ndio?
Niko nayo.
Ya so majamaa, huyo ni Spines Musa.
Si
Unaweza ingia pale YouTube subscribe kazi yake, uone kazi yake.
ah, nimetoka.
Ni ngoma kali sana by the way, wamefanya na Virusi na Mbogi fulani.
Nimezeeka.
Ni ngoma kali sana. So subscribe pale kwa Spines Musa na pia ufinye hii kengele iko hapa chini kwa TONY KEI TV manze.
Ni ngoma gani?
Acha tuache na kakapela.
Wacha msanii anasema anataka kuanza na kapela kidogo tu tusikie, wacha tusikie, acha nimwachie stage apige mambo yake. So msanii, stage.
Yeah. Mic ni testing 1 2 3, bashi kishika usizime switch haters ni kafegi na wa switch chungana na madhegi na masnitch walitaga madheri the next dick na wapigaga mahedi hadi nina next tip wanapitaga mapedi juu tuna light clip leo tuko na Tony na bado tuna a light clip nachomaga mahedi pia nina ki right click tunakuwaga wengi we are the right click haters siwapendi ndo maana na click daily niko shedi black and pink ni iteni hedi juu nimewachora kama ink ni iteni doki juu nimewalola mkiwa sick leo ni kuseti na kulik komedi na kuthink hakuna kudedi wala kusink ask your lady yeah hunithink from now on kituona mtabao down ni kama mko kwa kanisa go down ni kama umeona miujiza sijui eti kuna nuru gizani eti kuna nduru magizani lakini si ndo guru kwenye mizani kasi kapenga kazami vidonge mezeni vikombe viko mezani waita wakitaka pombe leteni haters wakitaka kompe leteni.
Safi safi, kazi safi.